Wengine wamekalia.
Tuelekee kaunti namba 23. Jamii mbili zilizokuwa na uhasama wa miaka mingi kutoka Kenya na Sudan zimejumuika kusherehekea mwaka mmoja wa amani. Sherehe hii iliyojumuisha jamii ya Toposa ya Sudan Kusini na ile ya Turkana humu nchini ziliandaliwa katika eneo la Lokichogio katika mpaka wa mataifa hayo mawili. Cheboit Emmanuel alikuwepo na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni katika eneo la Nadapal iliyoko Lokichogio, eneo bunge la Turkana Magharibi, eneo ambalo kwa kipindi kirefu imekuwa ikishuhudia utovu wa usalama.
Abala matadang matang topasa.
Viongozi wa Sudan Kusini kutoka jamii ya Toposa na Turkana wa Kenya wamekongamana hapa kusherehekea mwaka mmoja wa utulivu na amani.
Now we are celebrating 1 year, 1 year of peace, 1 year of intercommunal interaction, 1 year of intercommunal trading, 1 year of intercommunal cooperation, 1 year of engagement between the two governments of South Sudan and of course Kenya through the government of Turkana County.
Jamii ya Toposa wa Sudan Kusini na Turkana wa Kenya Lokichogio, ambao wote ni wafugaji, kwa kipindi kirefu wamekuwa wakizozania mpaka hapa Nadapal. Viongozi hapa wakihimiza waachie Nairobi na Juba itatue.
Let us promote Article. Allow our people to inclusively share resources such as water, health services, pasture, relief, trade or trading, living together in our kraals. All our kraal people should have common kraals and veterinary services. Another one, allow the people of Toposa and Turkana to intermarry.
Ladies and gentlemen, as we stand here today to celebrate this greatest achievement, let us remember that the international boundary is the responsibility of Juba and Nairobi in terms of national policies and diplomacies.
Hii ikiwa sherehe ya kwanza kufanyika, serikali na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya serikali wametakiwa kuanza kuwekeza kwa kujenga miundo msingi kama shule, barabara na mabwawa ya maji, kuwezesha wakazi kupata huduma kutoka kwa serikali.
Peace is no longer a luxury, peace is a necessity. If that peace is necessity, it will spur development. And that's why we are celebrating today 1 year for peace in the two countries and the two counties.
From what is happening. It will be goodbye to famine and droughts because our people have come together, and through the resource sharing agreements, our people will start grazing together and there will be enough water and pasture in this region.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Nadapal, Lokichogio, mpakani mwa nchi ya Kenya na Sudan Kusini.
Sasa tuelekee kaunti na